Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.
Miongoni mwa hatari za mtu kutamani neema na fadhila za wengine walioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mfano wa Iblis, Iblisul Abalisa, pale alipoona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba baba yetu Adam alayhi salam kwa mikono yake na akamfunza Subhanahu wa Ta'ala majina ya vitu vyote, kisha akawataka malaika wamsujudie kwa heshima na taadhima baba yetu Adam. Iblisu lain akaingiwa na hasadi, akamhusudu baba yetu Adam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalitaja hilo katika Quran, Suratul Isra 61-62, anasema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis, tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam, wakasujudu wote isipokuwa Iblis. Qala, alisema kwa husda, aasjudu liman khalaqta tina, je, yawaje mimi nimsujudie yule ambaye umemuumba kwa udongo? Akaendelea kusema qala araaitaka, akasema hebu nipe habari juu ya huyu ambaye umemfadhilisha juu yangu. Kwa kipi umemfadhilisha? Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, na umemuumba yeye kwa udongo. Kana kwamba anasema mimi ni bora kuliko ni yeye. Hasad ya Iblis kwa baba yetu Adam alayhi salam ikampelekea kunako yaliyosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 77, qala fakhruj minha fa innaka rajim. Akasema Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Iblisul Abalisa, toka peponi, kwani hakika wewe rajim, ni mpurwa utakayepurwa na kurushiwa vimondo na kutupwa na kutolewa kutoka katika kila aina ya khairi. Wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, na hakika laana zangu zitaendelea kushuka juu yako mpaka siku ya malipo. Huu ndio ulikuwa mwisho wa hasad na hasidi Iblis kwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Tahadhari.
Acha Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme, Qur'ani iseme.